Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho KAJALA amekizungumza kumuhusu binti yake ambaye ni Paula. Na hili ndo swala ambalo watu wengi sana walikuwa wanalizungumza tokea before kwamba kuna watu wengi sana walikuwa wanasemaga kwamba Marioo bwana ameingia pabaya kama vile akina Baba Levo. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao ana msimamo. Na kwenye swala la msimamo wa Baba Levo amesimama kwenye upande wa kuliweka wazi kwamba KAJALA na mwanae Paula ni wapigaji. Ye mwenyewe anajua ni nini anamaanisha akisema kwamba hawa ni wapigaji. Sasa akasema kabisa kwamba Marioo ameingia pabaya, na hata hapo awali alishampaga onyo au kumtahadharisha HARMONIZE aachane kabisa na hii familia kutokana na kwamba ni wapigaji. Hiyo ni kwa mujibu wa Baba Levo, na alishazungumza hivyo zaidi ya mara mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala hilo. Sasa kwa sasa hivi tunafahamu kwamba baada ya HARMONIZE kuachana na KAJALA, ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba KAJALA amekuwa karibu sana na Marioo, na sababu ya ukaribu wao ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa, ni kutokana na kwamba sasa hivi Marioo ana date na Paula. Sasa wakati Baba Levo anazungumzia issue ya upigaji, alikuwa anamaanisha kwamba hawa bwana ni watu ambao wanatumia fedha. Ni watumiaji sana wa fedha, ni watu ambao wanapenda hela. Sasa Baba Levo ndo alizungumza hivyo kwamba hawa ni kwamba wanapenda hela, na baada tu ya Baba Levo kuyaweka hayo bayana na nini, ni kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba KAJALA sasa hivi bwana yuko karibu na Marioo kutokana na kwamba binti yake ana date na Marioo. Sasa leo ni kwamba kuna video zimesambaa huko mitandaoni ambazo video hizo bwana zinamzungumzia moja kwa moja Paula, na anayemzungumzia Paula hapa ni mama yake mzazi ambaye ni KAJALA mwenyewe. KAJALA bwana katika kipindi cha Behind the Gram, yani nyuma ya mitandao ya kijamii yani Instagram, ambapo kinaruka katika chaneli ya Zamaradi, ni kwamba KAJALA amefanya interview na ameweka wazi, yani ameweka bayana kuhusiana na tabia ya binti yake, ambapo watu wameunganisha doti na kitu ambacho alichokisema Baba Levo, basi imekuwa ni mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni, yani sio kawaida. So KAJALA bwana amezungumza katika kipindi hicho cha Behind the Gram ambayo ndo reality TV show yao, ambapo ameweka wazi kwamba mwanae Paula anapenda pesa. Umeona bwana? So KAJALA mwenyewe amelizungumza hilo akiwa kama mama mzazi, ni mtu ambaye anamfahamu vizuri kabisa binti yake, na KAJALA ameamua kuweka wazi swala hilo na kusema kabisa kwamba wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba KAJALA, kwamba Paula anapenda hela. Balaa. So imekuwa ni mada nzito kweli kweli, na watu wengi sana wamelizungumzia sana hiyo issue kwamba yale ambayo alikuwa anayasema Baba Levo ndio hayo ambayo sasa hivi KAJALA amekuja kuprove kwa Watanzania kwamba binti yake bwana anapenda fedha, anapenda mawe, mane, njuruku, ngawira, yani mambo ya hela kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho kimewekwa wazi na nataka hapa umsikilize. Tuko hapa na voice ambazo zinadhihirisha au zinathibitisha swala hilo kwamba KAJALA bwana akiwa anazungumza wazi kabisa bayana kwamba mwanae binti yake huyo pekee, yani Paula, ni kwamba anapenda fedha. Nataka hapo msikilize KAJALA mwenyewe.
Yaani fanya chochote tumwambie Paula hamna kitu anapenda kama hela. Yaani fanya chochote tumwambie kwamba kuna hela hapo. Sometimes anaweza kawa kabisa unamuona Paula ana hela ndani, ana milioni na hadi ana milioni 10, lakini anakuomba wewe 5,000 aende akanunue pedi. Like seriously? Yeah.
Unaona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza bibie KAJALA kwamba mwanae Paula anapenda fedha. Anapenda hela, anapenda pesa. Sasa hii bwana ni kwamba imekuwa ni bonge moja la topic ambapo wadau huko mitandaoni bwana kila mtu amezungumza la kwake kuhusiana na hii issue hiyo kwamba je, kama Paula anapenda fedha au anapenda hela kiasi kwamba mpaka mama yake ameliweka hilo bayana, je, Marioo yuko katika hali gani? Ina maana kweli Marioo anapigwa fedha? Maana kama binti anapenda hela itabidi Marioo apasuke kibubu mzee. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wanaonekana kama vile wamekuwa concerned zaidi na hali ya kiuchumi ya Marioo. Sasa basi kuna page hapa wamekuja wameandika, wameelezea hilo, wamesema kwamba Paula hakuna kitu anapenda kama pesa. Anaweza kuwa na 8,000 na milioni 8 ndani na akaomba 5,000 ya pedi. KAJALA amezungumza hayo. Lakini pia vile vile kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema kwamba KAJALA amesema kwamba Paula anapenda sana pesa. KAJALA amesema hivyo. Kumekucha ni mwendo wa mama na mwana kutolea na siri zao bayana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki hapa comment jinsi zilivyotokea. Wadau huko mitandaoni wamekuja kuweka maoni gani kuhusiana na hii issue, wanazengwe wenyewe wamesema nini kuhusiana na huu mchongo wa KAJALA kufunguka na kuweka wazi kwamba mwanae anapenda hela. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Faima anasema kwamba bwana, leo nimeamini kwamba mama na mwana wote hamnazo. Kuna mtu amesema bwana, Marioo anatembeza tu minyoo kwa wadada. Sijui sasa kwamba sijui kama okay. Haya, kuna mtu mmoja anasema bwana, yani nyumba yao ni benki. Kwa mtu mmoja anasema bwana, hadithi za mazimwi. Kwa mtu anasema bwana, ndio maana Konde alishaamua kupita nao wote, kumbe wanapenda hela. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli hii familia haina aibu kabisa, uso mkavu kama jiwe la kusagia la kusugulia magaga. Okay, kwa mtu mmoja anasema bwana, msifosi maisha yafanane. Kwa mtu anasema da, hawa watakuwa na laana. Kwa mtu anasema bwana, milioni 8. Ameuliza milioni 8 gani hiyo? Kwa mtu anasema bwana, Paula na milioni 8 mpaka 10 analipwa na Zamaradi TV au wale wa Rasta? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, na milioni 10 huyo binti ametoa, amefanya kazi wapi na ametoa wapi? Kiazi kweli huyu dada. Okay, kwa mtu anasema bwana, kwenye hela mimi mwenyewe pia napenda balaa. Kwa mtu anasema bwana, ngoma draw jamani, mama anatumia kwenye nguo, mtoto anatumia kwenye photoshoot, wote akili zao ni visoda. Unaona bwana, maoni hayo ya wadau huko mitandaoni baada ya Paula na mama yake kuwekeana mambo yao bayana kwamba Paula huko amesema kwamba mama yake anapenda hela, the same thing applies pia mama yake naye pia anasema kwamba Paula anapenda hela. Kwa hiyo hawa wote ni wapenda hela kwa mujibu wa interview ambayo wameifanya katika reality TV show yao. Sasa Marioo inabidi atafute hela kweli kweli kusatisfy mahitaji ya hawa watu iwapo kama anataka kuwa familia moja nao. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.